Tunakwenda kupata haya mafunzo kuhusiana na legal issues in sports pamoja na sports nutrition, recovery and performance. Kuna uhusiano mkubwa sana kwenye masuala ya nutrition na michezo. Nafikiri wawezeshaji watatupitisha, kwa maana ya kwamba unakuta mchezaji amelalia chips, eh? Asubuhi ana game ngumu, performance itakuwepo jamani? Au mwingine amekula, mwingine anasema wako kwenye mimi ninachokiamini katika michezo lazima kuwe na mpangilio mzuri wa ulaji ili pia upate matokeo mazuri. Kwa hiyo ninaamini wawezeshaji watatupitisha kwenye hayo mafunzo, na sisi kama wataalam basi tutakwenda kuyapokea na tuone namna gani tunayafikisha kwa usahihi kwa wale wachezaji wetu ili performance tunayoitarajia kwenye hii michezo tuipate.
Tuko hapa Tanga kuanzia tarehe 20 siku ya leo kwa ajili ya mafunzo au semina ambazo inahusu masuala legal and ethics issues in sports, lakini na nutrition in sports. Mafunzo haya tumeandaa hususan kwa ajili ya wakurugenzi wa huduma za wanafunzi, walimu wa michezo na viongozi wa serikali za wanafunzi, kwani hawa ndio walengwa mahususi wanaosimamia shughuli za kimichezo katika vyuo vyetu vya elimu ya juu. Nia ya kuweka mafunzo haya ni kuwajengea uwezo, kama unavyotambua kwenye michezo, mchezo kama profession zingine zina ethical issues, na ili tuweze kuendana na kucheza kwa nidhamu, lazima tuweze kufahamu misingi na kanuni ambazo inaongoza michezo. Lakini vile vile issues za nutrition, wachezaji wanatumia energy kubwa sana kwenye masuala ya michezo, kwa lazima tuweze kuwawezesha wasimamizi hawa wajue namna bora ya kuweza kusimamia issues za lishe kwa wanafunzi. Nia na madhumuni kupunguza unnecessary injuries na mwanafunzi aweze kucheza akiwa na afya ili aweze kurejea kwenye shughuli yake ya msingi ya masomo chuoni. Lakini vile vile mafunzo ya nutrition, tunaamini kwamba hatutapata vijana watakaopata ulegevu au kupata changamoto za kiafya viwanjani, kwani tunaamini kwamba baada ya kuwapatia mafunzo haya wasimamizi hao wataenda kuyatafsiri kwa vitendo wakati wa kuandaa timu, lakini vile vile na wakati wa kusimamia timu kwenye kijiji cha mashindano.
Wachezaji ambao wanatumia vyakula kama chipsi ambapo wapo katika maeneo ya michezo, katika mashindano, ile ina athari kubwa sana. Kwanza hawezi kuperform vizuri kwa sababu michezo, kuna wakati wa maandalizi ya michezo, kuna vyakula ambavyo wanatakiwa wachezaji washauriwe kula wakati wa maandalizi, alafu kuna wakati wa mashindano yenyewe, wakiwa katika mashindano kuna vyakula anapaswa kula kwa sababu anatumika kwa muda mrefu. Mchezaji anacheza mechi mfululizo kila siku, kwa hiyo hapaswi kula chips kwa sababu itamletea athari. Athari kubwa inayokuja hapo ni ya kuperform inavyotakiwa kwa sababu tu ameenda tofauti na maadili, ameenda tofauti na ulaji wa chakula kipindi ambapo yupo katika mashindano.